Attention please, Erick Evarist unahitajika Chumba Maalum sasa hivi.
Yeah, Bwana Erick, habari ya jioni.
Habari ya jioni ni nzuri, namshukuru Mungu.
Bahati mbaya, bahati nzuri nimekunyanyua ghafla, maanake najua unafanya una kazi nyingi kutoka kwenye kiti chako jioni hii, lakini tulitaka kujua mawili matatu kutoka kwako.
Ndio, sawa sawa.
Toka umeanza kazi, umekumbwa na changamoto zipi katika kazi zako za kila siku hapa Global Publishers, ukiwa kama mhariri wa gazeti na mwandishi mwandamizi wa gazeti lako?
Ya, nimekumbana na changamoto nyingi kidogo, lakini kwa haraka haraka ambazo naweza kusema nazikumbuka au ambazo ziko kwenye akili yangu. Nakumbuka kulikuwa na kesi kama ya Irene Uwoya. Mara ya kwanza tulikuwa kipindi hicho tunamfuatilia na ishu zake na mume wake, walikuwa na ugomvi kidogo. Sasa kuna wakati mume wake yule Ndikumana, kuna wakati Ndikumana akawa hataki vyombo vya habari viripoti habari zake. Kwa hiyo nakumbuka tulienda hapa maeneo ya Sinza, alikuwa anakaa maeneo ya Sinza, tukaenda kumtembelea nyumbani kwake, lakini bahati mbaya aliita watu wakaanza kutukimbiza. Nakumbuka ilikuwa ni tukio langu ambalo kiukweli ni moja kati ya changamoto ambazo nilikutana nazo, sababu nilikuwa nafuata habari, lakini mwisho wa siku nikajikuta jamaa anatukimbiza mtaani, kitu ambacho kidogo kilikaa kwenye kumbukumbu yangu. Kingine kuna swala la ni huyo huyo Uwoya, nakumbuka ilikuwa Tanga, nilienda kumtembelea, wao walikuwa wasanii wameenda kule Tanga. Katika harakati zangu za kukusanya matukio ya kwao kule wakiwa wanakunywa na nini. Sasa kama unavyojua wasanii wetu hawapendi kuchukuliwa habari zao, especially pale wanapokuwa wanakunywa, wanalewa, huwa wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo nilienda kwenye moja ya pub ambao walikuwa wanakunywa pale Tanga, lakini Uwoya hakupendezwa na mimi kuwa pale. Kwa hiyo kilichotokea alinirushia chupa ya maji, tukataka kugombana pale. Bahati nzuri na mimi nilipandwa na hasira of course kama binadamu, lakini nilishuka baada ya kuzuiwa na wakina JB, nakumbuka alikuwepo JB, wakina Steve Nyerere. Kwa hiyo issue ilikuwa imeishia hapo. Na labda kingine cha mwisho ambacho nilikutana nacho, vipo vingi, lakini kingine ambacho nilikutana nacho ni kwenye story ilikuwa ni ya Diamond na Uwoya pia. Walikuwa kwenye hoteli moja hivi maeneo ya jijini hapa. Kwa kwenye kuifuatilia ile habari ili tuweze kuwanasa wakiwa wanaingia hotelini na mpaka wanatoka, maana tulipewa pale taarifa. Nilifika pale tukiwa na wenzangu kwenye gari, unajua unaingia kwenye hoteli ambayo inalindwa na ni hoteli yenye hadhi, hoteli ya nyota 5, tumeingia pale walinzi, kamera, kwa hiyo tulilazimika kujificha ndani ya gari kwa masaa zaidi ya 5 usiku. Tukiwa tumekaa ndani ya gari. Unajua gari imezimwa kwa sababu hatuwezi kuiacha on, labda tupate AC au tupate upepo kwa sababu tayari askari wanaweza kuja kuulizia. Kwa hiyo tulikaa ndani ya gari tukiwa na wenzangu, tumefungiwa ndani ya gari, lakini lengo ilikuwa ni kukamilisha tu kumpiga picha Diamond na Uwoya walivyokuwa wanaingia kwenye ile hoteli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matukio ambayo nimekutana nayo na ni changamoto kama kazi, lakini ndio hivyo tunaendelea kupambana.
Pole sana Bwana Erick, yani ni vijimambo tu kwenye kazi.
Ndio.
Hivi ni sababu zipi zinazokusukuma kila siku ufanye kazi kwa bidii?
Sababu ziko naweza kusema ni mbili, kwamba kwanza nataka taaluma yangu ya uandishi wa habari niitendee haki kwa maana ya kuisaidia nchi yangu, lakini pia nataka pia mimi mwenyewe kazi yangu hii ya uandishi wa habari niingizie kipato, niweze kubadilika kutoka hapa nilipo kwenda mbele. Kwa hiyo kwanza ni kuitumikia nchi kwa maana ya kufichua maovu, kutoa mambo ambayo ni mabaya yanafanyika kwenye jamii na kuyaweka hadharani ili watu waweze kuyaona.
Lakini pia wakati huo huo na mimi niweze kujisukuma mbele kimaisha.
Sijui unaweza ukatupa sababu zipi zinazokufanya au zinazosababisha kila siku uzidi kuwa bora katika utendaji wako wa kazi wa kila siku.
Sababu ambazo zinanifanya niwe bora kila siku ni kwa aina ya watu ambao tunafanya nao kazi au watu ambao wananizunguka. Na tunafanya kazi na watu ambao wanafanya kazi sana, watu ambao wanafikiri sana. Kwa hiyo, hiyo ni sababu pekee ambayo inakufanya usilale ili uweze kuendana na kasi ya kazi yetu na wenzio wanataka nini. Kwa hiyo, kuna deadline, inabidi umeet deadline. Kwa hiyo, hiyo ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nikimbizane na wenzangu ili niweze kufikia malengo.
Kama binadamu tunajua unayo malengo yako binafsi. Nafikiri ni kweli.
Ndio.
Sijui una malengo yapi juu ya kazi yako.
Malengo juu ya kazi yangu ni kuhakikisha tu kwamba tunafikia sehemu kwamba maovu kwenye jamii yanapungua kwa maana ya kuyaripoti, lakini pia na mimi niweze kufikia mbali katika taaluma yangu hii ya uandishi wa habari. Sababu the more unafanya kazi ndo the more ambavyo unajitangaza wewe pia kama mwandishi wa habari na unaweza kufika mahali fulani Mungu akipenda.
Unaweza ukatupa views zako jinsi gani unaweza ukaifanya Global Publishers iendelee kukua na kuwa kampuni kubwa zaidi ilivyo hivi sasa?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba Global Publishers inafanya kazi na watu ambao wanajituma sana, watu ambao wanafikiri sana, watu ambao hawalali usiku na mchana. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho nakiona kwamba na mimi nikiwemo ndani ya hao watu ambao wanafanya kazi sana. Mwisho wa siku naamini Global Publishers tutaifikisha mbali kwa sababu tulipotoka ni mbali, tumeona namna ambavyo ilikuwa nyuma, lakini so far tunasema kwamba Global Publishers imekuwa na inakuwa ni kwa sababu ya mtu mmoja mmoja nikiwepo mimi Erick Evarist.
Yeah. Eric, tungependa kujua maoni yako, utafanyaje ili kuhakikisha Global Publishers kama kampuni inakuwa zaidi hapa ilivyo?
Yeah. Swala la msingi kwa eneo hilo ni kwamba mimi kama Eric naweza kuishauri kampuni yetu au kwa maana ya mimi mwenyewe pia nipo ndani ya kampuni. Zaidi ni kujituma, kuongeza facilities, vitendea kazi ambavyo tunaamini ni vya kisasa zaidi kwa maana ya kamera na vitu vingine ambavyo tunavitumia kwenye kazi zetu. Tukifanya kazi zetu tuwe huru kwa maana ya kuwa na vitendea kazi vyote ambavyo vinahitajika. Naamini vinafahamika vitendea kazi. Tukiwa full kwenye vitendea kazi naamini kwamba tutafika mbali zaidi.
Eric, tunakushukuru kwa kuongea kwa kujiamini, na ya humu ndani tunaomba uyaache humu. Tunafanya hivi makusudi ili kuhakikisha kwamba kampuni yetu inazidi kuwa bora zaidi kila siku. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.